22 for Gor Mahia, ni aje ni aje. Game na Ngoma back with another episode. Niko na Mbogi ndani ya vijana wa Liverpool na vijana wa Leverkusen. Story imekubamba. Gotea Mbogi.
Let the bygones bygones, sawa. Ni aje majamaa? It's a brand new week. Congratulations Arsenal again.
Wewe utashindaga hivi.
Uko idle ba, uko idle.
Ah, acha no congratulate bro.
Umecongratulate mara mingi.
Acha no congratulate.
Tulisha move on, hata kila mtu anajali.
Uko idle.
Endelea.
Ni aje mambo za masiku za madie za maia za maweeks. Jina ija change ni ile ile for 38 games. Kevin is neighbor in container. Ama unaweza nita kwenu utakuja na jezi yangu safi ya kijana Grimaldo. Kae chini tupanguze kiti tu watch game. Car Pride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, Gas, Zimmerman All Stars, Chapelfield, Kisima, Blitz. 44 nani?
Bulldogs na APS Bomet walipiga AFC Leopards 2 goals to 1 na hiyo officially ikaconfirm Premier League number 22 for Gor Mahia with 2 games to play.
All day bana. For who? Bana, it has come home.
Cheki. Hiyo team mliniforce support, si support mimi.
Acha.
Timu gani tulikuforce?
Wewe kwani wewe ni mtoto unafosiwa nini wewe?
Mliniforce ni support FC juu ati juu mimi ni Mluya.
Unafosiwa wewe na wewe ni baba mkubwa hivi.
Ah, wewe sasa ndio umeanza kuingiza hiyo story ya wewe ni Mluya.
So unaona sasa wewe, huyu si ni mfano wa Gor, yeye ni Mjaka.
Aliniambia juu mimi ni Mluya nafaa kuwa support Waluya wenzangu. Huyo jamaa aliniambia hivyo.
Kumaanisha wewe huwezi make decisions on your own.
Huwezi jimekia
Unajua huyu jamaa ni vile
Hivyo ndo unataka kusema?
decision.
cheki, ni vile Thika United iko kwa ligi.
Hakuna story ya Thika United. Kwani Murang'a iko?
Na si kuna Murang'a
Hapana, unajua Murang'a sisi ni ya kukuja.
Cha mambo yako
Acha ujinga wewe.
Seals ni ya kukuja. Wewe Seals umekajua lini?
Wewe unasumbua watu wewe.
Hata Thika United ingekuwa. Kwani hiyo time haikuwa?
Kitambo ulikuwa support Thika United wewe.
Na wewe ulikuwa una support, na wewe ulikuwa support nani?
Unataka tuende hiyo njia?
Mimi Nairobi City Stars.
Sofa miau City Stars ya nani?
So mpaka gani bro?
Sofa miau.
Wewe haizi support so. So mpaka inakuwa ya wazai.
Sini batoto banani?
Wazai ndo wanakuwa mafans wa Sofapaka. Unasikia aje number 22?
Ai, si mi hata.
But I think hii ilikuwa the best season in recent periods for AFC Leopards. Wanaweza kuwa wameipoteza, but for once tumekuwa na a title challenge. Imekaa kama title challenge. For a very long time imekuwa ikikaa AFC Leopards wanaweza.
One sided.
Na hata wamekuwa at the top for few match days.
A while tu. The best part ni wame experience kukuwa number 1 bado hawajachukua kitu. So the pain goes on and on and on. Umeona hata admin ametuandikia pain distribution. Akawapea 90?
98%.
Bas.
Jamaa yangu, at least mnaweza furahia mme challenge for some
Muendelee kusikia uchungu hivyo. Msikie uchungu.
Ah, mimi sifurahi shit.
time.
Wame challenge nini?
Mimi sifurahi anything, mimi sifurahi anything.
Mmejaribu.
Hatujaribu.
1998. Sasa sasa ni miaka ngapi sasa?
So hautasema mmeja 28 and counting.
Oi.
So ni kama mmejaribu. Haya.
Unaona trophy ya kujaribu.
Unajua for 28 years ni vitu ngapi zimehappen?
Lakini hiyo si inaweza kuwa, huoni kama hii inaweza kuwa season yenye mta build on?
Sasa Arsenal haijabeba UEFA.
Hatuongei story ya Arsenal.
Nakwambia tu 20 years ni kidogo bro. Kwa timu iko na over 200 years.
Ni wewe ndio umetoka kuwa congratulate saa hii.
Ligi
Kwani kikombe iliinventiwa 200 years ago?
18 UEFA imetua 18 18 bro, ikijiita
Acha ujinga.
Ikijiita.
European Trophy, European Cup.
Achana European Cup. Sisi tunaongelea UEFA Champions League.
Haija tunahesabu zote, tunahesabu zote.
Yaani fala. Nasema hii si inaweza kuwa, unaona kama hii ndio inaweza kuwa season yenye like tunaweza sema AFC wana move in the right direction.
Hakuna direction na move gani? Direction yenye hamshindi kitu?
Acha kukuwa fan wa God.
Hapana, mimi si fan wa goal, mimi ni fan wa football, atuite ukweli ukweli. Direction yenye ushindi kitu una move in the good direction gani? Direction kama ya Amorim
Hii team iliwahi na nini na sasa inasonga?
gani?
Hii ya huyu jamaa, kuna jamaa ako hapa pang pang pang.
Arsenal. Unajua kwanza pang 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 amekuja ati adhani tutaiba TV huku kwake. Hatu hii sasa ni TV gani? TV ndogo kama hiyo trophy cabinet yao.
Hii CCTV
Nonsense. But
Kuna
EVFC ile honestly speaking wanataka kuonyesha na resilience kwa hii challenge. Contest na ushinde. That's the only way ingenimakia sense.
me I think still kucompete ni better than kukosa kucompete.
Kucompete ni better, but what have you won?
But you are moving in the right direction. There is progress.
Right?
Any team yenye ikuanga kwa title conversation previously. Prize money ya champion ni 15 million. Number 2, 3 million, alafu 2 million ya number 3.
I make sense. I make sense juu. Kwani hii ligi ni worth how much yenye mnapea? So Hata tuhesabu venye tu ulikuwa unatuhesabia hapa, logistics tu za kumanage your club mwaka mzima, season mzima.
Hata si season nzima. Juu uko na international players pale, umeleta Morrison kutoka Ghana, umeleta hao wachezaji wenye wote wako hapo international players. Uko bado na the best players in the country. Hao watu wanatandikwa salary ajabu. Hao mamuri wanalipangwa do mingi. So 15 million, 15. Ai.
Ni unreasonable.
Ni better than nothing, but
Ni unreasonable tu.
Pana mwaka mzima ati sasa ati club as Gor Mahia imetoka 15 million.
Watandikeni hata kioo.
ni unfortunate.
Ekeleeni hata kioo.
Si kama Premier League niliona Arsenal walipewa 50 million nini si hizo ni pounds ama
Kwa ni pounds.
50 million pounds
Na hiyo usijaribu kuconvert juu hiyo ni yeah, hako ni ka 1 point something.
billion.
Ya Kenya.
If hiyo ndo Arsenal ilipewa.
Sini times 1 1 140.
Hiyo ndo Arsenal ilipewa.
Lakini sasa yenyewe pia sisi hata broadcasting deal yenyewe hatuna, hata KBC walikataa. Tuko na Azam yenye lazima ukuwe na decode. But anyway, tukiongelea pesa, hii team yenye ili gift ama ilipea Gor Mahia ushindi, APS Bomet. Recently, okay, wameshinda, I think wameshinda 4 games so far. Kutoka waletewe mpango fulani na Chea ya kila game yenye wanashinda, kila mchezaji anapewa bonus ya 50,000.
Kai.
Na kutoka hiyo bonus itangazwe, APS Bomet haishindwi.
Wameshinda.
So saizi each player amepocket 200 200K.
Haishindiki. Kila mchezaji mwenye amemake match day squad amesunda Karwabi.
Uniambie hiyo hiyo timu haina do.
APS Bomet ni ya makarau.
Ni ya makarao.
Ni ya makarao.
Hata celebrations za juzi wakipiga AFC ilikuwa tu kwa slow match.
Si hata ilikuwa na makarao, alikuwa na band.
Wanapigana band kwanza hatari sana. Walikuwa I think ni Kericho Green Stadium ndio walikuwa wanapigia hiyo game. Karwabi. Na inakuonesha player akimotivatiwa
Anafanya mambo.
hakunanga player mbaya. Mimi siamini kuna, especially kwa hiyo top level, hakunanga player mbaya. Ukimotivate vizuri
Ni the same tu na ile chani yenye tulisema tutaekelea mita moja mkifanya mkipiga mita moja. Buda, mavijana hao walikuwa wanajituma hiyo study. Tulikuwa tunaenda game na nyinyi.
bana,
Ukisema hata du hivi, ukimaliza hii na kujenga.
nakuwekea. Unamaliza kama nimekuwekea.
Hata ukitoka tu na hapo uambiwe ukiingiza hii mtungi.
Nakuwekea. Motivate vijana.
Lazima. Hata mimi as a coach idea kama hivyo kichwa changu, tu sina sponsor mwenye anaweza fanya hivyo. Like kama mtu motivate player wangu na bonuses za game.
Nawekea kidogo.
Tukiwin tu nipe pea tu player wangu dhao mbili aende home.
Ai, ndugu yangu, hali imekuwa sio hali.
Wewe jua bana, ni juu maplayer wangu tu wa motivate enough.
Hawa motivate mchezo.
So hata kutokea inakuwa ni noma.
Issue si kuto motivate, issue ni hatuko kwa ground ya kumotivate, mtaona hiyo uwezo.
Na ndio maana na call out anyone out there ambaye anataka kusupport Chapelfield FC.
Ungekuwa na uwezo
Unaweza kuja utuwekelee kenye unatuwekelea, tukitubuyia balls chwani tutafurahia. Tubuyia training kits tutafurahia. Like tusaidie, tumotivate team ya home.
kwa design yoyote.
Anyway.
Mtu yote mwenye ako na uwezo come through. On the other side, sasa juu champions wameconfirmiwa, Bidco United obviously last week waliconfirmiwa wanashuka NSL, na the battle for the third relegation place inaenda ikiendanga.
Sharks. Sharks.
Kariobangi Sharks on Saturday wali draw. Wali draw na Kakamega Homeboyz 2-2. Alafu Ulinzi Stars ikapiga Mathare 2-1. Which takes Mathare Ulinzi Stars to 35 points, Kariobangi Sharks 34 points. Na game bado mbili.
Mbili.
Na the place for relegation inakaa ni kama imeshika. Unaona kama nani atachomoka?
Niliwaambia hakuna timu yote yenye inaweza relegate ikiwa na 40 points. So up mimi naona Sharks wakienda.
Unajua hata Mathare wameacha Ulinzi na points 3. Wako 4 points from relegation. So pia Mathare United iko hapo.
But Mathare ikawin game moja, wako safe.
Imepona.
Wametoka, wako safe.
So si ni wapige tu game yao moja, wa confirm safety and then Ulinzi.
Unaona kwa Ulinzi itaenda.
Kwani watafanya nini na hakuna kitu watafanya? Ulinzi wanaenda.
Unaona kwa Ulinzi inaenda.
And it's so sad that Ulinzi ndio the Leicester ya KPL.
Si kitambo, juzi penye ulikuwa unanisho juzi tu wameshinda ligi hapa juzi.
Niliwatch hiyo ndo the only KPL game yenye nishaiona
But nini, unaona
Hey.
ya kuconfirm champions. Nakumbukanga Ulinzi wakishinda hiyo game na wakicrowniwa champions.
wewe jua nini itarelegatiwa Sharks.
Wakiwa na ule alikuwa aitwa aje, Steven Waruru, striker maestro.
Waruru.
Unaona Sharks wanacheza very beautiful football.
Unaona kama Sharks ataenda?
Eh. Hiyo mpira wao beautiful acha wanacheza kwa NSL.
Unaona kama itawasaidia.
But wanacheza very good football, acha nikwambie.
Hata hawajaanza juzi.
Eh, sasa mimi sijui mbona hawana results. Ama ni juu nani unajua kutoka nani atolewe huko kwa ofisi huko.
Harufu ya ushindi bana. Saa zingine unahitaji, I think saa zingine ukiwa na youth sana.
So unataka kusema ni kuiba, alikuwa naibanga hadi results.
Wewe ndio umesema.
Na hivyo ndo una insinuate.
Mimi nimesema tu kutoka ni mwendo toka huko ofisi huko kichele kwa kidogo kwa club.
Aya, match week 38 ndani ya English Premier League ya kumalizia ligi ilikuwa the final weekend ya English Premier League football, na tulikuwa na relegation battle na place for European football. Hizo ndo zilikuwa at stake. Sasa juu Arsenal walisha confirm, City number 2, Manchester United number 3.
Number 3.
Hizo zote zilikuwa confirmed. So tulikuwa na game ya West Ham na game ya Spurs. Hizo ndo games zilikuwa zinaangalia sana. Na mimi niliambia msee hizo timu zote mbili zitashinda. Na hivyo ndo West Ham itaenda huko Ocha huko Championship.
Championship. West Ham next season wanarudi.
Wapi?
Watarudi.
Wanarudi.
West Ham walipiga Leeds 3-0, Spurs ikashinda game yao 1-0, alafu tulikuwa na game ya Sunderland against Chelsea na Sunderland ikapiga Chelsea 2-1 kuconfirm Europa League football na kuconfirm pia at Chelsea next season game ni za saa tu pekee.
Game ni sorry, domestic competitions tu.
Domestic. Watakuwa tu FA na Carabao.
Watakuwa kazi sisi. How the tables have turned. Lakini ujue hao ni wazuri wakicheza hiyo competition moja juu wanaichukuanga.
Ah, tutaona. Different times, brother.
Ni wazuri na hiyo. Ni wazuri na hiyo.
Different times.
Cheki, wacha kwanza tu ni sign Stila.
Acha, sasa huyu naye ameanza kutusumbua.
Wacha ile. Unajua si mara ya kwanza. Si mara ya kwanza tumesikia ukitutishia na majina magumu magumu.
Okay, yes watishii.
Na watutishia pia.
Jen Fabrizio sha confirm like ndo tuna push saa hizi.
Buda. Akute. We've seen enough. Uchokangi.
Unaona tukisign huyo DM
Sasa ngoja niulize, Bournemouth inacheza Europa ama Champions League?
Europa
Oh. Hey. Bournemouth itakuwa Europa, Sunderland Europa, alafu Brighton Conference na
Conference.
Conference.
Brentford Conference.
Brentford ni playoff.
Ya conference
Playoff ya Conference. Alafu Chelsea number 10.
Imagine Chelsea wamemaliza.
Oh, God is good. Mimi hata tu kitu inanibamba tu ni Garnacho, hiyo tu.
Yaani Chelsea wamemaliza namba 10.
Mimi sijaichukia player, Garnacho alikuwa wa kwanza.
10. Hey.
But anyway, tuongelee West Ham 17 seasons later.
Unajua kuna Morio tulikuwa tumeketi na yeye pale hivi maeneo kwenye masehemu tu tukijiangalilia mambo. Nikamwambia West Ham alikuwa anauliza juu yeye na yeye sasa ni ng'ombe nikaa juu ball. Aniuliza West Ham washaienda relegation, nikamwambia yeye, ai na wameendaje sasa? Nikamwambia football ni mzito, inakutanga ni siku yenu. Na nikamshow time walienda na wakarudi, hii ndio the farthest wamesurvive EPL. So obviously alikuwa fan wa Arsenal. So nyinyi mkicelebrate 22 years za kuchukua ligi, West Ham wana celebrate 17 years za kukaa Premier.
Ulikuwa top tier.
Unaona? And you could see West Ham completely hawakuwa wanataka kwenda relegation. Completely.
Hakuna mtu anaweza taka kwenda.
But at the end of the day, Haramball wins. Juu na yeye De Zerbi ni kaa anajua kucheza Haramball.
Sasa simunipee kitu.
Everton hawako.
Tukupe kiss.
Kitu si
Kitu gani?
Akise unajua kwenye unapeleangwa, si hapa.
Si before game week 1 si niliwaambia timu gani relegatiwa?
Ulisema ni gani?
Sema ni gani?
Si kwambia West Ham.
Ukaambia nani?
Tutatafuta hiyo.
Unajua tuko na evidence.
Tutatafuta hiyo vida.
Unajua una hakiki ni kaa tuna evidence.
Tutatafuta hiyo vida.
Bro, niliwaambia game week 1. West Ham itarelegatiwa hii season. Ilipanda season but hii season watarelegatiwa. Sisi ndio hawa.
But ni poa, sisi furaha yetu ilikuwa Tote ikirelegatiwa tutawachekelea. West Ham ikirelegatiwa sasa tutaenda to buy Fernandes na Diouf.
Also for the first time tangu I think in the last 3 seasons team zenye zimepanda ni moja peke yake imeshuka.
Simple. Simple.
Hiyo tu hiyo imezoea hivyo kuja irudi.
Na hiyo ni Burnley.
Imezoea kuja ikirudi.
Nani wamebaki wanaitwa je, Sunderland na Leeds wamebaki wako safe.
Leeds.
Na also tulikuwa na watu wana depart na Pep Guardiola alipiga game yake ya mwisho.
In a 2-1 loss to Aston Villa ambao waliconfirm number 4 na Liverpool. Well, ilikuwa ni kama ilikuwa isha confirm hiyo. Pep Guardiola
Good 10 years. Tumechukia Pep. Mi kwanza personally mi nimechukia Pep mpaka sasa nikaanza tu kufollow football yake because if you are good you are hated.
kachoka.
Unaona? And Pep amefanya something wonderful tu, tunaweza ita tu wonderful. Because nobody knew kuna team kaa City. Nobody knew. Yes, tulikuwa tunaijua but hakuna mtu alikuwa anajali.
Nobody. Mimi sidhani kuna mtu alifikiria inaweza kuwa chenye ilienda kukua.
Then he comes in na anapiga transformation ingine imeenda shule. Anapigwa banta tu day in day out, ananunua tu defense defense, but he knew what he was doing. And 10 years after amewachia club yao. You can say ni kujua alijua kinyang'anyiro itaanza kukua mlio. Ni kujua alijua.
Sidhani. Sidhani.
I think alichoka tu.
Sidhani. Ni decision tu yeye mwenyewe alimake akasema nimekaa hii club sana.
Hiyo trophies ngapi? 16 walikuwa ama wanasema ni ngapi? Na around hiyo.
Si alikuja 20
16.
alafu alikuja 2015 2016, si ndio?
Ameshinda kila kitu yenye inaweza shindwa. Hakuna ni FIFA Club World Cup tu yenye tulipea Chelsea hapa juzi.
Ameshinda everything yenye wangeshinda.
Pep was very very outstanding. Like amekuwa wonderful manager. Clubs mingi zimekuwa zikilook up to him juu ni kocha akiamua kuwin. Unajua aliwin game na ligi na points ngapi?
Unajua mimi hata nistuka ati kwa career yake hii ni mara ya kwanza ameenda season mbili back to back bila kushinda ligi.
Then that shows when it's your time, it's your time.
Wewe mse aliwin, si aliwin na 101.
When it's your time, 100.
100.
Ilikuwa anaenda maona.
100. 100. Centurion.
Na ile season nyingine alimaliza 99, yenye tulimaliza 98.
100. Yenye nyinyi mlimaliza na 98.
Aliwageuzia.
Una imagine mi hata sijaiamini ati mlipataga 98 points na hamkushinda shit.
Hamkushinda ligi. Unajua aje?
Alafu katimu kaingine hapo kamepiga sijui 80 nini na kamepatiwa.
Zidi Aston Villa. Juu tu ya Grealish na hapo wanapewa pesa venye tu Chris.
Waenda huko, mtakangi kukubali mlikuwa mbaya.
Bro, Aston Villa iliuza hiyo game. Hatukuwa basi sisi.
Waenda.
Hakuna mtu aliuza game. Kulikuwa na Premier League Awards zimepeanwa. Manchester United's one and only Bruno Fernandes after kupiga Brighton 3-0.
Deserved, deserved, deserved.
After kupiga Brighton 3-0, alivunja rekodi ya assist, the most assist in a Premier League season with 21.
Magnifico.
Akapita KDB na akapita the one and only Thierry Henry to make it 21, and also akashinda
Inaitwa.
playmaker of the season. Hiyo inapeangwa msemaji ako na assist mingi. Then Erling Haaland robot akashinda Golden Boot. David Raya obviously akashinda Golden Glove.
Najua kitu fulani mimi hata sikujua kuna bao ameshinda na bao ngapi.
By the way, Haaland alikuwa na bao ngapi?
Sijui 20 something tu. Acha niwaangalilie. Alafu pia David Raya akashinda Golden Glove na young player of the season ikapewa the one and only Morgan Rogers for an outstanding season.
Golden Glove back to back. Hiyo aliiba.
Imeibwa kwa nini?
O'Reilly mzee.
Hata lakini O'Reilly tulianza kumuona game gani?
O'Reilly amecheza.
Ile Carabao yenye walipiga katimu. Wewe acha mambo yako eh. Juu hiyo si ndio time kila mtu alianza kujua O'Reilly.
Eh.
Morgan Rogers asubuhi.
Lakini mi I think O'Reilly angepewa hakuna mtu angejam.
Obvious hakuna mtu ange nayo deservingly hakuna mtu, basi sasa unaona tungechukua kutoka kwa nani? Ah, Rogers amepiga stand out, wewe pia wewe usihate.
So hiyo ndio imefanya achukuliwe England.
Huwa hata ana jam juu kwanza aliwafunga bao ingine imeenda shule aje.
Si ndio si amechukuliwa England.
Eh, ameenda England. Also sasa juu tuko hapo, kulikuwa na selection ya England na watu wengi wameachwa including Slabhead Harry Maguire.
Unaona huyo coach, unaona huyo Thomas Tuchel? Hata wai hiyo saidia, hata wai.
Cheki, cheki. Mimi sijali.
Mi I think mi
I'm so happy Trent hayuko kwa hiyo squad.
sasa unaona wewe unaenda hapo tuna chuki. Mi I think hiyo squad. Mi niko happy na hiyo squad.
Hata mimi juu cheki.
Happy na hiyo squad.
Mi niko happy sana na hiyo squad.
Tuchel amechoose like kitu mimi na feel ni ile togetherness ya sisi kuingiana than talent.
Eh, iko na balance.
Sawa.
Mi the only two questionable call up tu hapo ilikuwa John Stones juu amekuwa unfit season nzima. But kila mtu mwingine mwenye ako hapo mimi nakubali.
Ah. Acha tu kutudanganya. Acha kutudanganya.
Mi hiyo squad, I think hiyo squad iko sawa.
Okay, wewe nani hayuko una feel angefaa kuwa?
Wewe nani unaona kama aliachwa?
Maguire.
Maguire deservingly.
Okay, kitu ya kwanza ni
Na si ati ni
I think
kitu ya
juni.
hiyo tu ndo
kwanza, sikiza,
Na si ati juni Manchester or
mimi
sikiza na mimi nataka nikwambie kitu
something.
si agree.
moja, sawa?
Hapana.
Tuchel alisema kitambo. Maguire ni center back wake namba ngapi?
Namba 5.
Sikumbukangi alisema.
Fifth choice.
Fifth center back, sawa? So kama ni fifth choice, hatuwezi chukua wa madefender watano wote.
Sawa.
Sawa?
Unajua tutakuwa wapi? Hapa.
Bro, hiyo squad iko sawa kabisa.
Hata squad ya Spain imeannouncewa na hakuna player hata mmoja wa Madrid.
Hiyo squad haitatoboa. Wa Real
Erling Haaland ako na 27 goals.
Kwani huyu sana hajaitwa?
Ah, hii ni ya last. Hii ni 27.
Huyu sana hajaitwa?
27 goals.
Hakuna player yoyote wa Real kwa kikosi ya nini.
Hakuna player wa Real kwa squad ya Spain.
Na hakuna player wa Liverpool kikosi ya England.
Na hakuna player wa Liverpool squad ya England.
Iko.
Nani?
Kwanza. Si tuko na buyback.
Hakuna player wa Liverpool.
Tuko na buyback.
Mko na buyback kumaanisha si wenu.
For the first time. Kwa hiyo na ndio ujue
Relax yourself.
Lakini
hapo ndio hizo team zitakufia hapo.
hakuna player Liverpool tulikuwa na alikuwa deserve kwa hiyo squad.
Hakuna, hawakuwa na player wa kusubmit. Sawa, wangepeleka nani? Curtis Jones.
Si ndio?
Cha ujinga wewe.
Si Curtis Jones amewapigia shughuli. Si ndio maana amemaliza
Gani?
Full back two.
namba 5?
Ndio amefunga hapa juzi.
Full back two.
Si amewapigia namba 5?
Assist ya Salah.
Salah amevunja rekodi by the way.
Ya lali ya wapi?
Ya assist ya Liverpool.
Sisi za Liverpool eh.
Hizo sasa hatukuwa sisi tunajali. Sisi tulikuwa tunataka rekodi moja tu.
Ah, lakini Salah ni legend wenu. Lakini tuko na statue kwa wenyewe. Kama unaundanga statue, unaweza kimbia pale Etihad. Unataka kutengeneza ya Pep hapo tu nje.
Bana.
So unaweza watumia kazi yako, then maybe
So hiyo inaonyeshana Man City lazima ikae.
He. Wewe ile ya Kipchoge ilitengenezwa unataka enda atengeneze vipi hivyo?
hapa achana ya Kipchoge.
Guy, wewe unaona msaltazaka statue ya Kipchoge wewe.
Wanafaa kushikwa by the way.
Kai.
Lakini achana na huyo. Huyu sasa
Hiki mzee kina hatingi kila kitu baba.
Au si ni
Una hatingi kila kitu.
Hapana, wewe uliona hiyo statue ilikuwa inakaa.
Ilikuwa inakaaje?
Guy. Wakenya tusijaribu. Hiyo si yetu.
Manager of the season unaona itapewa nani?
Si Arteta tu. Bro. Huwezi pea coach manager mwingine na Arteta na amewin league.
Manager of the season?
Huyo wa Sunderland.
Wa Sunderland.
Tukiamua kuifanya fairly wa Sunderland.
Kidhani hakuna cha fair, si unajua inaenda kazi.
Hakuna story ya fairly. Bro.
Asikia, wacha tu mimi
Okay.
Mimi nasema hivyo.
nasema tu. Asikia.
Si mwenye tunajua nani atapewa.
Tukiamua kuipea fairly wa Sunderland, but obviously ni Arteta atapewa juu ya kushinda
Lakini wewe kwa maoni yako unaona nani?
Aya, unajua hakuna venye like Sunderland may have a good season, sawa?
league.
But Arteta ndiye amekuwa na the best season juu yeye amebeba trophy. Juu obviously hauwezi kuwa wewe umekuwa good manager kuliko Arteta na hujabeba kitu. Unajua hivyo?
Unajua ni kila mtu na ni sawa.
Tukue realistic. Hata hakuna story na opinion, bro.
Ni sawa.
Hapa ni kuwa tu real, si ndio? Huyu amekuwa number 1 juu amekuwa akisoma kuliko wewe, umekuwa number 2. Sawa? So huyu hakuna vile utapewa number 2, huyu apewe number 1.
Hakuna mtu anakataa. But tunasema
Si tunasema tu. Haya basi toa Arteta kwa equation. Arteta ndo atapewa.
Tukitoa Arteta ndapea Iraola.
Kwa hao wengine.
wa Bournemouth.
Andoni. That makes sense.
Okay. Mimi ndapea huyo wa Sunderland. Sunderland bana.
Unajua the only thing, the best
Deservingly tu.
Kidhani.
thing huo coach wa Sunderland amefanya ni kukaza huko kwao draw mingi. Kukosa kupigwa sana huko.
Na kupeleka timu wapi?
The same na
Europe.
Na kupeleka timu wapi?
Europe. The same na Iraola, si ndio?
Bas.
Sempeleka timu yake Europe.
Haya, game ya mwisho yenye itakuwa inaangaliwa sana kwa macho makubwa na kwa ungojevu juu sasa kuna watu walishinda tao juzi. Tutakuwa na Champions League final kati ya Arsenal na PSG this coming weekend. Na tunataka kujua wewe pesa yako unaekelea pande gani, mwekezaji wa shilingi 7.
Check PSG.
Wekelee na 7 bob.
7 bob.
Ukule 30K.
Nikiekelea PSG pekee 7 bob nakula 21 bob.
Eh? Acha kwa mtu mjinga. Kwani kuna odd ya 0.0?
Si iko na odds ya 3. Si hiyo ni 3 times 7, 21.
Oh, 21.
Ile ndio inaweza nifikisha mtaa, unaona?
Kwa mbaya.
Mi kwanza conference naekelea Crystal Palace. Alafu Champions League final mi pesa yangu yote naenda naambia Due. Do me a favor.
And kill them all.
Kila kitu naekelea kwa Due.
Wewe unajua Arsenal,
Mbona mnachukia Arsenal?
Hatuchukii Arsenal.
bro, hatuchukii Arsenal.
Si tuna choose team yenye si tunataka ishinde.
Okay, issue nyingine ni Arsenal ikajaribu kubeba UEFA. Hakuna kitu kingine tutaibanda nayo hii team.
Serious. Alafu sasa unajua Arsenal wakishashinda UEFA.
We, wacha hivyo. Mimi unajua mimi nimeambiwa Nimetoka kuona watu wanasema Arteta is the greatest manager in EPL history. Na Arteta is a better manager kuliko Sir Alex.
Na sasa wanakuambia hivyo na wakishinda UEFA.
Hajashinda champion.
Na sasa ujue wakishinda UEFA automatically Banta Club ni kina nani? Sisi. Hatutawahi weza kuhandle hiyo. Unajua kwanza jana tulikuwa na pang pang pang. Dr. Travel mwenyewe, boyfriend Kamwas, na tulikuwa na Mamboys Janet Mamji. Nakwambia hiyo mbogi. Guy. Mimi mpaka nilisikia vibaya. Hiyo mbogi ilikuwa inanipiga left, right and center banters.
Juu
Walikuwa wanafanya kila kitu nishaifanya tukiwatch nao game.
unaona kitu kingine, kuna joke itakuwa irrelevant hadi jamaa wakishinda UEFA.
Gani?
Kama ile ya utachagua ufungwe miaka maisha yako yote ama hapana, ama ungoje Arsenal ishinde UEFA ndio uachilie.
Ama support Arsenal kushinda hiyo.
Unaona sasa hiyo joke itakuwa irrelevant.
Itaacha kufanya kazi. Ambia watu kwa heri, hakuna kitu kingine tumebakisha.
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the. Tuko 973. Tukipiga hesabu hizo ni karibu bao ngapi zimebaki? 27. 27. Harusi, World Cup 1000. Toke shimo.
Ambia watu kwa heri venye Salah aliambia watu kwa heri.
Ambia watu venye mtabai stila
Mimi
Na Robo.
mkiwa wadeni.
nasikia vibaya man.
Na venye Slot ataangamiza next season.
By the way, hiyo Robertson na Salah imeniuma.
Juu muozo ni ule ule.
Ama player kuenda. But it was nice. Next season ni yetu.
Sisi hizo nilikuwa yenu.
Hii season ilikuwa Arsenal. Unaona hata side zote wamefavor na VAR, favor na nini.
Oh.
Ai, by the way.
Next season ni yetu.
Next season sasa sisi ndio tutakuwa tunafavoriwa.
Arsenal ni timu ya kampuni. Tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. Na football ni football. Until next time, manze, peace.
Nakwambia next season sisi ndio tutabebwa.